Katika kipindi hiki cha miezi mitatu tangu nimepata nafasi ya kuwa mbunge, kwa kweli nimemwambia wapelekee salamu Chama cha Mapinduzi kwamba nimejitahidi kwa kadri ya uwezo wangu kufanya yale ambayo Mwenyezi Mungu amenisaidia kuyafanya. Ndani ya miezi mitatu hii nimemwambia nimehudhuria vikao vya bunge viwili, na kwenye vikao vyote vile sikuwa bubu, nimechangia, nimeuliza na maswali, lakini pia nimeweza kuwaleta mawaziri kwenye jimbo letu. Nimemleta naibu waziri wa kilimo kwa ajili ya kuangalia bwawa la umwagiliaji kule Mkomazi, tumemleta naibu waziri wa ardhi kwa ajili ya kuangalia mambo ya mashamba, na tumefanikiwa kufutua mashamba 6 na Mheshimiwa Rais ya wawekezaji ambao walikuwa hayaendelezwi. Lakini pia kwa miezi mitatu nimeweza kufanya ziara kwenye kata zote 29 za jimbo la Korogwe Vijijini, na nimefanikiwa pia kushiriki kwa nguvu kazi, lakini pia kwa kuchangia miradi mbalimbali ya maendeleo. Korogwe tu kwenye ujenzi wa madarasa kwa ajili ya kuweza kuchukua watoto wa kidato cha kwanza ambao walikuwa wengi mpaka walikuwa wamekosa madarasa ya kusoma. Na tunaendelea vizuri kwenye maeneo mbalimbali, ujenzi kwenye hatua mbalimbali. Shule ya sekondari ya Mazinde tumeshapiga hatua, shule ya sekondari ya Mwisho wa Shamba, shule ya sekondari ya Mswaha, shule ya sekondari ya Hale na maeneo mengine. Na kote huko mimi binafsi nimechangia kwa fedha au vifaa, lakini pia nimetumia nguvu zangu kuweza kufanya hiyo kazi. Na kwa ujumla changamoto za Korogwe tangu naingia nilishasema zinafahamika. Ilikuwa ni kwenye sekta ya elimu ambapo tunaendelea, tumejitahidi kwenye ujenzi wa madarasa, tunaendelea kufanya hiyo kazi. Lakini pia tuna changamoto kidogo kwenye sekta ya afya. Tuna changamoto kwenye sekta ya afya, tulikuwa na hospitali ya wilaya lakini baadaye ikaenda halmashauri ya mji wa Korogwe. Kwa hiyo tumepata fedha, tunapambana kujenga hospitali yetu ya wilaya. Lakini tunajitahidi kufanya kazi kubwa kwenye vituo vya afya. Pamoja na kwamba tumeomba fedha serikalini, lakini tuna mipango kama wilaya, kama jimbo, kwa kituo cha afya cha Bungu na kituo cha afya cha Magoma na kituo cha afya cha Mombo. Na kituo cha afya cha Mombo bahati nzuri tumeshapata mfadhili ambaye anatusaidia kujenga jengo la mama na mtoto, lakini pia anatusaidia kufanya ukarabati wa OPD. Na kule Bungu na Magoma tuko kwenye ukarabati na kuongeza baadhi ya majengo na kutafuta majenereta na sola ili vituo vile vya afya viweze kufanya shughuli za upasuaji. Tunataka mtu akiambiwa kwenda hospitali ya wilaya iwe ni ile kesi ambayo imeshindikana kabisa. Kwanza wananchi wa jimbo la Korogwe Vijijini nimeendelea kuambia na nawaambia tena, tunahitaji kuendelea kushikamana, tunahitaji kuendelea kushirikiana. Na kila ninapopita kwenye ziara zangu huwa nawaambia serikali ina sehemu yake ya kufanya, na sisi wananchi tuna sehemu yetu ya kufanya, na sisi viongozi wao tuna sehemu ya kufanya, wadau na wabia mbalimbali na wahisani wa maendeleo nao wana sehemu yao ya kufanya. Tukifanya kwa pamoja, tukaunganisha, tutapata kitu kimoja kikubwa na chenye nguvu. Kwa hiyo kauli yangu ni kwamba niendelee kuwasihi wananchi wa jimbo la Korogwe Vijijini waendelee kushirikiana na serikali yao, waendelee kushirikiana na viongozi wao, tushikamane, tujitoe, tufanye shughuli za maendeleo kwa ajili ya kujiletea maendeleo yetu wenyewe. Lakini kubwa zaidi ni kuendelea kuwaomba waendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, waendelee kumwombea rais wetu, kazi anayofanya ni kubwa, na viongozi wengine wa nchi hii, ili nchi yetu iweze kupiga hatua na sisi Korogwe tuendelee kupiga hatua.